Jambo.
Habari yako mrembo?
Mzuri.
Hapa ni Radio Jambo.
Mhm.
Mimi naitwa Lion na tuko na Mbusi hapa na producer yetu Kimeli.
Okay.
Na tumepata SMS uko na siri unataka kushare na kutoboa.
Mm.
Sasa si ujiachilie tusikie ndio watu wajue vile watakuelekeza.
Okay, sasa mi masaa yangu, mama yangu alionaka akiwa na mimi. So mzee wake ambaye ni father nini ni baba wa kambo.
Stepfather wako.
Mhm. Sasa akaniita siku moja bado nilikuwa primary. Sasa akaniambia ati nimpelekee sijui simu, nimletee simu kutoka bedroom yake. Sasa nikamletea. Sasa kufika pale baba huyo baba wa kambo akakuja. Baadaye nilikuwa mdogo sana. Akanirep.
Akakurepu babako wa kambo.
Mhm.
Ulikuwa na miaka ngapi hizo siku?
Nilikuwa class 7 hapo.
Kwa hivyo ulikuwa na miaka kama 13, 12.
Around hapo hivyo.
Sasa uko na miaka ngapi?
Saizi ndio niko 20 years.
Sasa uko 20 years.
Mhm. Lakini aliniambia nisiwahi show mtu cause nikishow mtu yeyote hata mama yangu hatanimaliza, hataniua tu, maana hata sijui kwetu.
Wacha nikuulize, huyu babako wa kambo bado ameolewa, ameoa mamako?
Bado alikuwa na mamangu na bado saizi wako na yeye.
Hujaiambia mtu wowote hii siri?
Aliniambia nikijaribu kuambia mtu yoyote atanimaliza.
Na ilikuwa tu siku moja alikurepa ama aliendelea na hiyo mchezo?
Hapana, aliendelea karibu mara tatu, akaniambia nisijai jaribu kuambia mtu cause nikiambia mtu atanimaliza. Hadi nikashika mimba na nikaamua, wakaniambia sasa hakuna venye naweza endelea na shule. Sasa mama yangu alikuwa anafikiri labda nimepata huko na nje, juu aliniambia nisijaribu na nisijaribu kabisa, akanitishia. So nikanyamaza tu na hiyo siri hivyo, but hiyo kitu ilikuwa inaniumiza mimi sana kwa roho, nikashinda venye nitaweza ambia mama yangu ama mtu yoyote.
Na ulipata mtoto?
Sasa nilibeba tu mimba up to 9 months, but nikaenda hosi. Nikaenda hosi alafu nikapata tu vizuri, but ilibidi tu nimmalize hivyo cause mimi singemlea.
Ulimaliza mtoto?
Ukaua mtoto wako.
Sasa tungeitanaje hapo, ningekuwa naangaliaje?
Kwani ulimuua aje? Ulimuua kumnyonga?
Mimi nilimnyonga tu hivyo.
Na haikukuwa police case?
Hata hawakujua chenye kilikuwa kinaendelea.
Mtoto alizikwa tu bila hata kufanywa postmortem.
Walichukua tu wakafanya tu hiyo, wakajaza tu kwa mandizi kwa mimi nikanyamaza, but hiyo kitu nikiangalianga huyu mzee mimi nasikianga kama naweza mfanyia kitu mbaya, but niliamua tu kutoka pale nikaenda.
Huyu mzee alijua hiyo mimba ilikuwa yake.
Alijua ilikuwa yake, hata nilimwambia nikamwambia nataka nimuelezee mama.
Na mama yako hujai jaribu kumwambia ama mtu yoyote?
Sijaambia mtu yote, sijaambia mtu yote kabisa, ndio nilikuwa nataka nimtobolee, nimwambie ile mimba ilikuwa ya mzee wake.
Na huyu mama yako alipata watoto wengine na huyu mzee?
Wako.
Madada zako wadogo wa kambo.
Na saa hizi wewe unaishi wapi? Unaishi huko kwa huo mzee ama uko wapi?
Hapana, mimi nilitoka huko nikakuja Nairobi kunini kazi, kapata kazi tu ya hao.
Kwa hivyo wewe maisha yako.
Niliona nikiendelea kukaa hapo atanizoea sana.
Okay, sasa unataka kutobolea nani siri? Mama yako mzazi.
Nataka nimtobolee mama yangu ajue kwamba hiyo siri.
Ni mzee wake ndiye alikurepu ukapata mpaka mimba.
Nataka nimtobolee. Kwa hiyo kitu inashindanga ikiniumiza kwa roho, sikaingi na amani kabisa.
Sasa unataka kutoboa siri gani, ya kuua mtoto ama ya mzee kukurepu?
Zote tu hivyo, zote tu hivyo.
Zote vile zinafuatana.
Nimtobolee nimwambie ndio mzee alinirape kisha baadaye akanipa ujauzito.
Kweli, lakini
Tena yo mtoto mimi ni mimi ndio nilimuua, kwa sababu mimi singelea mtoto tunge hiyo kitu ningemwangalia aje huyo mtoto, nikaamua tu kufanya hivyo venye nilifanya.
Aya, shikilia tu hapo, wacha watu wa Radio Jambo wakusaidie.
Sasa.